Inawezekana utakuwa una maswali mengi sana ya kujiuliza juu ya ufahamu wa mambo mengi ambayo yapo duniani. Kuna baadhi ya watu wameshawahi kushtushwa sana na baadhi ya vitu ambavyo vimewahi kutokea duniani. Sasa kuna wenzetu ambao kila siku wanaumiza vichwa sana juu ya sanamu ambazo zina maajabu, sanamu ambazo ukitizama inaweza kukutizama. Ndiyo, hayo mambo yapo duniani, kuna mambo mengi sana. Sasa leo wacha tufahamu mambo muhimu kuhusu sanamu la askari linalofahamika kama Askari Monument, maarufu sana, linalopatikana katikati mwa jiji la Dar es Salaam. Ni kwa nini liliweza kujengwa? Nini hasa kusudio ya sanamu hili? Inawezekana ukifika Dar es Salaam kama haujafika katika sanamu la Posta utasema sijafika Dar es Salaam. Labda ukafika Kariakoo ama ukafika katika sanamu hiyo utasema ndiyo, mimi nilifika Dar es Salaam, nikafika Kariakoo, nikafika katika lile sanamu ambalo limeshika kama bastola hivi kuelekezea juu. Lakini maswali mengi ambayo utakuwa unajiuliza, lile sanamu nini hasa tafsiri yake? Nani aliliweka? Liliwekwa kwa sababu gani? Ni moja kati ya maswali ambayo utakuwa unajiuliza sana. Sasa leo sisi kama nafasi yetu kila siku kuweza kufunza na kujuza mambo mengi ambayo inawezekana hukuwahi kuyafahamu. Karibu sana. Leo wacha tufahamu historia ya sanamu hii, ni kwa nini iliweza kujengwa. Karibu sana. Hii inaitwa Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala nzuri kila siku, tafadhali ungana nasi kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Ni sanamu iliyopo kitovuni katikati mwa jiji la Maraha, jiji la Karaha, jiji ambalo linafahamika kama Dar es Salaam. Hapo zamani ilikuwa inafahamika kama Mzizima. Sasa hivi limekuwa maarufu sana kwa jina la Dar es Salaam. Sanamu hiyo inapatikana sehemu ambapo mitaa miwili maarufu sana inakutana, yani mtaa wa Samora pamoja na mtaa wa Azikiwe. Sanamu hii inamuonesha askari katika sare. Sanamu hii ni ya askari Muafrika katika sare za majeshi ya King's African Rifles. Wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia, akiwa ameshika bunduki yenye kisu cha kando huku ametizama upande wa bahari. Ilitengenezwa na kuwekwa na Waingereza mwaka 1927 kama kumbukumbu ya wapigania uhuru. Inasimama kama kumbukumbu ya askari na wapagazi wa Afrika waliopigana vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1914 hadi 1918 kati ya Uingereza na Ujerumani, ambapo askari wengi waliweza kufariki, askari wengi waliweza kufa. Kabla ya sanamu hii, katika eneo hili kulikuwa na sanamu ya gavana wa kwanza Ujerumani ambaye anafahamika kama Hermann von Wissmann, ambaye huyu jamaa huyu ambaye alikuwa ni gavana wa Ujerumani. Ukienda Bagamoyo kuna historia yake kubwa na historia nzuri sana. Pia kuna kaburi lake ambapo aliweza kuzikwa huko Bagamoyo baada ya kuweza kupatwa na umauti. Anyway, sasa wakati wa uongozi wake Gavana Wissmann alifanya tafiti kutafuta kitovu cha jiji la Mzizima ama jiji la Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ni kwa kutumia vipimo, ndipo alipogundua eneo hili linalopatikana Posta kwa sasa, na kisha akaagiza paweze kujengwa bustani na sanamu lake liweze kuwekwa hapo, ambapo inaaminika hapa ndipo palipoweza kuwa katikati ama kitovu cha jiji la Dar es Salaam. Lakini vile vile Gavana Wissmann ndiye aliyetoa wazo la kutengeneza ramani ya kujenga makambi ya wapiganaji ama wanajeshi wa jeshi la Ujerumani, eneo ambalo lilikuwa likiitwa Kariakoo. Waswahili kama kawaida yao ama jadi yao kuweza kushindwa kutamka maneno ya Kiingereza ama matamshi ya Kiingereza, wakaanza kwa kuita Kariakoo, hatimaye ikaja kubadilika na kuitwa Kariakoo, mpaka sasa inafahamika kama Kariakoo, ambapo zamani asili yake wazungu wao waliita Kariakoo. Na ndiyo sababu utaona mitaa ya ndugu zetu wa Yanga imenyoka sana, ipo katika mpangilio mzuri sana. Nazungumzia mitaa ya Jangwani. Anyway, baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia iliyopiganwa kuanzia mwaka 1914 hadi mwaka 1918, ambapo Waingereza walishinda na kuchukua koloni la Tanganyika mwaka 1916, ndipo Waingereza wakaweza kuibomoa sanamu hii ya Mjerumani na kujenga sanamu hii ambayo mpaka leo hii inapatikana. Katika sanamu hilo kuna maandishi ya kumbukumbu yaliyoandikwa kwa herufi za Kiarabu na herufi za Kilatini pia. Maneno yake yanasomeka hivi kwamba huu ni ukumbusho wa askari wa Afrika wenyeji waliopigana katika vita kuu, na ni ukumbusho pia kwa wapagazi ambao walikuwa miguu na mikono ya jeshi, lakini pia ni ukumbusho kwa watu wote waliotumika wakaweza kufa kwa ajili ya mfalme na nchi yao katika Afrika ya Mashariki kwenye vita kuu toka mwaka 1914 hadi mwaka 1918 vita ya dunia ilipoweza kumalizika. Ukipigania nchi yako, hata kama umekufa, watoto wako watalikumbuka jina lako tu. Sasa na hiyo sanamu iliweza kuwekwa kwa ajili ya kuweza kuwaenzi wanajeshi wote walioweza kupigana katika vita ya kwanza ya dunia hadi ilipoweza kumalizika. Karibu sana, hii inaitwa Real Time TV. Na hiyo ni historia fupi tu ya sanamu ya askari inayopatikana katikati ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Posta. Ndiyo, inawezekana ulikuwa unajiuliza maswali mengi sana. Sasa leo inawezekana kwa uchache umeweza kupata mwongozo kufahamu nini hasa historia ya sanamu hiyo, sanamu ya askari. Je, kabla ya kujua historia hii ulikuwa na mawazo gani? Kila unapopita katika sanamu hiyo ulikuwa unapata wazo gani juu ya historia ya sanamu hii ama juu ya mtu huyu? Karibu sana. Kuna wengine inawezekana walikuwa wanawaza maeneo hayo kuna kambi ya kijeshi. Karibu sana, hii inaitwa Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali kila siku, ungana nasi kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Enjoy.